Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Alibingwa mshabiki wa Simba Sports Club.
Nyama kabisa.
Mnyama mnyamani.
Sawa sawa. Jana tumeona tuzo za CAF zilifanyika na wanasimba, matumaini yenu yalikuwa jicho mkimtazama kocha wenu Benchika, huenda akachukua tuzo ya kocha bora wa mwaka, lakini kwa bahati mbaya amekosa. Wanasimba, mmeipokeaje hii?
Mimi ile tuzo bora, mimi kwa mimi naongea kama mimi, tuzo bora kwangu sio shida. Tuzo bora. Na isitoshe Benchika na mechi mbili tu. Kwa hiyo siwezi kumhukumu. Labda hao watu wengine ndio wapo wanaweza kuhukumu, lakini Benchika Simba na mechi mbili na inabidi wampe muda. Kwa hiyo tuzo bora ile sio issue kwangu mimi.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo amekuja Benchika ndani ya Simba Sports Club, umeona kitu gani mpaka hivi sasa kimebadilika?
Benchika kuna kitu amekibadilisha pale. Katika kukibadilisha kile kitu kwamba yani hata ule mfumo wa wachezaji ameubadilisha. Mfumo wa wachezaji ameubadilisha, japokuwa bado kuna tatizo la steka pale wa kufunga mabao. Manake inaonekana kama wale watu ni washambuliaji tu. Sasa bado mfungaji yule. Manake kuna washambuliaji, alafu kuna wafungaji. Sasa inaonekana kama wale ni washambuliaji tu, bado mfungaji.
Lakini si upo Baleke pale ndani ya Simba Sports Club?
Baleke naye ana mapungufu katika kufunga, ila katika kushambulia mzuri, katika kukaa na mpira mzuri na akiwasubiri watu, lakini katika kufunga bado ana tatizo Baleke. Alafu kitu kingine alikuja kukibadilisha Benchika, wachezaji wanakaa kwa umoja. Kwa mfano mpira wakipokonywa wachezaji, na hizi kitu unatakiwa uwe fundi kweli ndio ukijue utofauti wa nani Robertinho na huyu Benchika, kwamba wale wachezaji wanakaa kwa pamoja. Ina maana hata ukimnyang'anya mpira, ina maana yule mwingine anakuwa yupo. Tofauti na nani yule Robertinho, walikuwa wachezaji wanakaa mbali. Wanakaa mbali. Na ndio maana Simba ilikuwa mara nyingine inapoteza. Yaani kila kocha amekuja na uzuri wake na ubaya wake, na kila kocha ana game plan zake. Kwa hiyo huwezi ukamjaji sana Benchika kwa hizi mechi mbili.
Sasa matarajio yenu kwa wanasimba kwa kocha Benchika ni yapi?
Matarajio yetu. Matarajio yetu siku zote unapomchukua kocha, matarajio yako ni ushindi siku zote unapomchukua kocha. Lakini kila kocha anakuwa na mapungufu yake, anakuwa na uzuri wake. Kila kocha. Huyu Benchika kwanza anatakiwa wamtafutie steka kwanza, mtu wa kufunga. Baada ya Baleke na Moses Phiri wamtafutie mtu wa kufunga. Alafu wamtafutie mabeki. Tena nilitamani mabeki sio hao hapa ndani. Anyway, Shabalala na Kapombe waache, lakini walete masteka wengine wa nje ya nchi. Tuwe na masteka wa nje ya nchi 3 na 2, afu na hao waache. Ndio nilitamani yani iwe hivyo. Lakini sio wanatafuta mabeki wamuondoe Kapombe na Shabalala, alafu wanaleta wengine Duchu na Israel Mwenda, yatakuwa yale yale. Wawalete sasa mabeki kutoka nje, kwa sababu tumeona golikipa kutoka nje anatupa kitu vile vile Ayubu. Sasa tupate namba 1, 2 na 3 kutoka nje, kama tunavyoona wenzetu 3 na 2 zinowika kutoka nje. Yao yao na Lomalisa kutoka nje, japokuwa kina Kibwana wapo pale. Na sasa na Simba ndo nilitamani hivyo, na mfungaji pale mbele. Baleke ni mtu ambaye yani ni mtu wa kukaa na mpira, ila kila michuano na ugumu wake. Baleke michuano hapa anaweza akapiga tatriki mzuri, lakini michuano ya ligi ya mabingwa sijui kwa nini anakuwa na haraka mno katika kufunga. Kwa sababu nimeona ameingia Moses Phiri moja tu aliipiga, lakini itakuleta madhara. Yaani ndio steka inataka kama vile ilimgonga ile jamaa ile ikatoka kona. Moja zingekuwa 11 huyu Moses Phiri. Lakini Baleke amepata 5 mechi moja zote kakosa. Hii mechi ya juzi na Casablanca kapata 2 zote kakosa. Lakini kaingia mtu sabu moja tu kaleta madhara Moses Phiri.
Sasa tuzungumzie Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Tunaona kila kocha mpya akija akitua ndani ya Simba Sports Club, mwanzoni waga hawezi kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Tuliliona hilo chini ya Zoran Maki, tumeliona hilo chini ya Robertinho, tumeliona hilo chini ya Benchika. Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea makocha Kutomwamini Chama kwa haraka zaidi?
Kwa sababu ana mpira slow, lakini yule ana mpira wa kipaji. Ila tatizo lake moja tu, anasema kizuri akikosi kasoro. Slow tu basi. Basi, lakini katika pasi kutoa, ananyosha vizuri, Baleke ushinde mwenyewe. Na mimi nilitamani huyu kocha kama angenisikia, huyu Chama angekuwa anamwanzisha, alafu anapomchezesha Baleke amchezeshe na Chama, kwa sababu Baleke sasa hivi kama anampa mzigo atafute, alafu afunge. Baleke ni mtu wa kukaa tu, alafu Chama yeye anamletea Baleke. Baleke yeye ana meza. Na mafuadi kama hata Uladi nilikuwa naonaga Ruud van Nistelrooy, hajui kupiga chenga, hajui kupiga kanzu, yeye kamba tu. Sasa na nini ana viungo kina Sikusi wazuri. Sasa na huyu Baleke ukitaka kumweka steka Baleke, umweke na Chama, kwa sababu mtu akutoa pasi. Kibu yeye uzuri wake ni mtu wa kupambana tu na kuwachokesha mabeki na nini, lakini sio mzuri katoka kutoa pasi, sio mzuri. Chama yeye ni mzuri katika kutoa pasi, ni uslow tu. Sasa hivi makocha wengi wanataka mpira hapa. Tumeona mpira hapa, na ndio maana hata ilivyokuja Al Ahly ilivyocheza na Simba ilicheza solo solo kulokana na Simba na namna ilivyo, lakini angalia walivyocheza na Yanga hapa, kwa sababu ameshajua Yanga hapa muda wote, na ndio maana wale Waarabu wakatuwini zile dakika za mwisho kutufunga kwa sababu ilikuwa hapa. Sisi tuna ule mpira slow ambao nao anao Chama umpira, lakini ni mchezaji mzuri na ana kipaji Chama, isipokuwa ni uslow tu ndio makocha wanamkataa, lakini katika kuzipeleka hivi ni mzuri. Zile pasi zake ni ghali.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club mlishaanza kukata tamaa juu ya kiungo mshambuliaji wenu Onana, kwa namna ambavyo kwa mechi mbili hizi amepatiwa na kocha Benchika ameweza kuanza. Mna maoni gani juu ya kiwango chake?
Yule jamaa ana kiwango kizuri, lakini kuna aina ya mechi. Kuna aina ya mechi kwamba kuna mechi nyingine unaweza ukamweka Onana, lakini kuna mechi nyingine huwezi kumweka Onana. Lakini nishasema kila kizuri hakikosi kasoro. Kocha mpaka anampenda Onana hapa na yeye. Umeona hapa. Chama slow. Na anaweza akachukua mpira Chama akautuliza, akasubiri watu taratibu. Kocha anataka hapa.
Sawa sawa. Sasa tuzungumze, mnakwenda kucheza na Kagera Sugar ambaye kwenye misimu ya hivi karibuni Kagera Sugar wanaonekana kwamba wanawasumbua sana Kagera Sugar. Unawapa tahadhari gani? Tayari mnyama ashajeruhiwa kimataifa.
Kagera Sugar yani miongoni, ukiachilia mbali Yanga imeifunga Simba mara nyingi, sijui na Azamu, klabu ndogo iliyoifunga Simba mara nyingi au Kagera Sugar. Tena niwakumbushe Yanga Mayele, tushai Kagera pale kupigwa kocha kipa kageuka kadi nyekundu, wakatupiga 2-0 mwaka sijui 80 ngapi. Hao Yanga Mayele bado hawajui. Hao Kagera Sugar yani ni klabu ambayo ina bahati kuifunga Simba. Wale nasema ina bahati, uwe na rais uwe na nani. Wale wanabata kuifunga Simba na ndo klabu ndogo. Achina mbali Mtibwa ashai kuifunga Simba, si ndio? Mbeya City ashai kuifunga Simba, lakini klabu aliyoifunga mara nyingi Simba ndogo Kagera Sugar. Iwe hapa iwe kwao Kagera Sugar. Na tushai kucheza mwaka 80 ngapi, kipa kagawa kadi nyekundu alikasiji Malota soma siji nani golikipa 2-0 tulikufa Kagera. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina bahati ya kuifunga Simba, so ina bahati ya kufika malengo yake. Yeye akishaifunga Simba ametest, anajua usajili wangu mzuri. Ni klabu ndio ina malengo hayo, so iende juu au ishuke chini. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina bahati kuifunga Simba, na sishangai Simba iwe mzuri iwe mbovu. Wale mujipange mkikutana na wale. Kama tunavyoona leo naye kaibuka mtoto mwingine kule AF na. Tunasema naye ana bahati tu. Mkubwa kakaa uchi kamvua nguo. Mfunike. Yeye anafunua afu anaita nzia. Angalieni. Ndio huyu Kagera Sugar. Na Simba.
Kwa hiyo unawapa tahadhari gani sasa wa Kagera Sugar? Mnyama kashajeruhiwa kimataifa.
Hawa tahadhari wao wenyewe kwanza wanaijua Simba namna ubora aliokuwa nayo Simba. Kwa sababu hata hivi vilabu unaweza kule kimataifa si bora, lakini hapa ikawa ina ubora. Kwa hiyo hawa wanawapa taarifa kwamba Simba sio mbovu kivile. Wanazitaka pointi 3. Itokee tu, lakini ni klabu ambayo naiheshimu, ina bahati kuifunga Simba Kagera Sugar.
Sawa sawa, mkaribishe Benchika kwenye ligi kuu ya NBC, ndio mchezo wake wa kwanza hata kwenda kuiongoza Simba Sports Club kwenye michezo ya ligi kuu.
Kwa mfumo anaoenda nao anaweza akawini. Naweza nikasema katika mbio za ubingwa, naweza nikasema bado au tayari, itategemea mabadiliko ya usajili, itategemea watakuja kina nani. Lakini kama watakuja Makanyabwela bado tutaendelea kuburusa pale, kwa sababu namuona huyu mtoto wa Chamazi naye anakuja moto unawaka. Namuona anakuja kwa moto. Huyu mtoto wa Chamazi. Si umeona namna alivyopata matokeo jana tena? Anakuja kwa moto. Sasa inaonekana tusije tukawa tunagombaniana naye pointi 2. Huyu mtoto anakuja kwa moto na ana watu. Sasa pale naona kama Simba kurekebisha hapa tunagombania tena pointi 3.
Zungumza na wadau wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini na Simba yako?
Simba. Kwa huku ligi ya mabingwa huku waende na hesabu. Pale tulipokuwepo waende na hesabu. Na katika maisha kitu chochote hesabu. Katika maisha hesabu zipo. Alafu huku katika ligi na vile vile wasiruhusu kupoteza mechi, hata draw. Yaani sasa hivi Simba mimi nikiona katoa draw, iye mbovu ya mzuri, akitoa draw tunasema imekwisha. Hata draw, kwa sababu mwaka jana tulipoteza mechi moja, lakini draw zilikuwa nyingi, ubingwa tukaukosa. Umeona? Huyu alichukua ubingwa akatoa draw nyingi, kapoteza mechi mbili, lakini draw ndogo. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.